Tukajifunze leo kwa habari, tukaone kazi ya nabii. Nabii kazi yake ni nini? Tutakwenda kuangalia maandiko na baadhi ya manabii ambao walikuwa wanatoa unabii na tukaangalie kazi zao zilikuwaje. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 11 na ule mstari wa 27 hadi 30. Tunaenda kumuona nabii mmoja anaitwa Agabo. Biblia inasema, siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia mzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kuelezea sasa kazi ya nabii, na tumesema kazi ya nabii mojawapo ni kukamilisha watakatifu, lakini hapa tunaona tayari kuna uwezekano nabii anaweza akaeleza juu ya majanga, changamoto, matatizo na maafa ambayo yanaweza yakatukia. Hapa tulivyosoma tunaona nabii anaitwa Agabo, na inaonyesha kulikuwa na manabii wengi, lakini nabii mmoja Agabo anaona tukio la njaa ambalo litakumba dunia mzima. Dunia mzima itakumbwa na njaa. Na hii tufahamu ya kwamba mara zote nabii anavyoleta kile ambacho kinaweza kikatokea, au akasema juu ya kanisa, manake anataka kuwe na suluhisho. Manake si kwamba Mungu amezuia suluhisho, manake kuna suluhisho ndani yake. Na hapa tunaona baada ya nabii Agabo kusema iko njaa katika dunia itatokea, Biblia inatuambia kwamba mstari wa 29 anasema, na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri alivyofanikiwa, alivyokuwa navyo vyakula, anasema wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Kwa hiyo maandiko haya, moja ya kazi ya nabii ni kuleta kile ambacho Mungu anamwambia juu ya taifa, juu ya dunia. Na anavoleta haimaanishi ni kuteketeza na kuangamiza dunia, lakini ndani yake ni kama Mungu anaweza anamwambia nabii ili itafutwe namna ya kuweza kuleta suluhisho juu ya jambo hilo. Ndio maana nimesema pia wakati mwingine kupitia unabii, unabii unaweza ukaletwa kwa ajili ya kumuonya mtu, kuonya taifa, kuonya viongozi wa serikali, kuonya viongozi wa kidini, kuonya viongozi wa chama, kuonya viongozi wa aina mbalimbali na watu mbalimbali. Kwa hiyo unabii unakuja kwa ajili ya kuleta maonyo, lakini vile vile maonyo hayo haimaanishi kwamba huyo mtu sasa ataangamizwa, atapotea, yani hafai tena. Hapana, bali unaweza ukaja unabii ili huyo mtu aweze kutengeneza. Ndicho ambacho tunakiona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 11 27 hadi 30. Tunaona hapa njaa ilitabiriwa, lakini ile njaa iliweza kupunguzwa makali kwa sababu wanafunzi kwa kile ambacho Mungu aliwajaliwa kuwa navyo waliweza kusambaza, hususani kwenye ule mji wa Uyahudi. Maana yake ile njaa ilipungua makali kuliko vile ambavyo Mungu alimtazamisha nabii mtu wa mcha Mungu Agabo. Wanafunzi wa Yesu walitoa msaada huu. Kwa tunaona kazi ya nabii namba moja ni kusema kupitia majanga. Njaa ni janga. Njaa ni moja ya maafa. Njaa ni changamoto. Kwa nabii moja kazi yake anaweza akasema, anaweza Mungu akamfunulia, akamvuvia aseme kwa habari ya taifa, kwa habari ya dunia, kwa habari ya ulimwengu. Na wako watu, wako manabii, wako wengine nilikuwa nasema leo kwa habari ya mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu. Kuna wengine wanapatia, wengine wanakosea. Na ndio maana nimekuja kwako Niweze kukutazamisha na kufafanulia tuweze kuona kupitia somo hili nani nabii wa kweli, nani nabii wa uongo. Jambo la pili, tunaangalia utendaji wa kazi ya nabii. Tunaona mfano wa pili, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20, sura ile ya 20 ule mstari wa 22 hadi 24. Kitabu cha Matendo ya Mitume hicho hicho ile sura ya 22, sura ya 20, samahani, mstari wa 22 hadi 24, Biblia inasema, basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Tunajifunza nini kupitia tukio hili? Tulitoka mfano wa kwanza na kazi ya kwanza ya nabii ni kwa habari ya kufunua juu ya maafa, matukio ambayo yanaweza kukumba familia, kukumba taifa na kukumba dunia. Na hapa tuliona mfano wa njaa, lakini jambo la pili hapa tunaona Paulo kama mtumishi wa Mungu, nabii pia anaweza kufunua juu ya kazi ya Mungu. Anaweza akafunua katika hali nzuri na katika hali ya hatari. Maandiko tuliyosoma tunaona sasa hapa Paulo anaona, anasema ndani yake anawiwa, ana msukumo kuona kule anakokwenda ni kama hana ufahamu, lakini anasema ndani yake anashuhudiwa ya kwamba viko vifungo mbele yake. Paulo hakuwa tu nabii, lakini Paulo tumesema huduma na huduma ya nabii yaweza kuwa kama kipawa au karama, yaweza kumtokea mtu, lakini wako watu ambao ni huduma yao, ni kama ofisi yao. Hili tukio tunaona mtumishi wa Mungu Agabo yule yule, tutaenda kusoma hapo mbele, yeye anaona vile vifungo ambavyo Paulo anavihisi. Paulo alikuwa ni kama anahisi, anasema ule mstari wa 22 anasema, basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, ali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa. Ina maana hapa ni kama anafikiria, ni kama ile hali ambayo ni kama kuna kitu kinamjia, dhamiri inamwambia kitu kwamba isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia. Kuna namna anahisi, lakini ana uhakika. Uhakika tutakuja kuona anautoa nabii Agabo, anakuja kutoa unabii huu wazi. Bwana Yesu atusaidie sana hapa. Lakini tunaona licha ya Paulo kuona aliyo tashwishi moyoni mwake, lakini bado anasema hawezi kukaa kimya, lazima atatimiza kazi ya Mungu ambayo Mungu amemwitia. Na hapa naweza kusema na wachungaji, naweza kusema na watumishi wa Mungu wa aina zote, naweza kusema na washirika ambao Mungu ameweka huduma juu yao. Ni kweli kabisa Mungu anaweza kutazamisha kwa habari ya changamoto kupitia huduma yako. Anaweza kutazamisha kwa habari ya kile ambacho unaweza kukutana nacho kwenye huduma yako mbele, lakini haimaanishi ya kwamba ukate tamaa, haimaanishi ya kwamba uchoke, haimaanishi ya kwamba uzimie, haimaanishi ya kwamba useme sitafanya, maana ninaona hatari mbele yangu. Tujifunze kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anasema ule mstari wa 24, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu. Ninaamini vipawa na huduma na karama ambazo Mungu ametupa tuweze kujenga na kuukamilisha mwili wa Kristo. Taka nikwambie msikilizaji wangu, taka nikwambie mpendwa na mtumishi mwenzangu, yamkini Mungu Anaweza kutazamisha namna kazi iliyoko mbele yako, namna ambavyo inaweza kuwa ya misukosuko, yaweza kuwa ya taabu, ya shida, yaweza kuishi maisha ya njaa, maisha ya kukataliwa. Lakini nataka nikutie moyo, kufanya hivyo, kukuonyesha hivyo haimaanishi kwamba ukate tamaa na kuvunjika moyo. Paulo ni mfano wa kuigwa. Paulo anatutia moyo, anasema licha ya hivyo siwezi kukata tamaa, lazima nitimize huduma ambayo Mungu ameniitia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu tuone mfano wa tatu juu ya kile ambacho Paulo sasa alikuwa anahisi, lakini nabii mwenye ofisi, nabii ambaye ni Agabo, anakuja kuthibitisha ni kweli Paulo atafungwa, ni kweli Paulo atakamatwa. Matendo ya Mitume 21. Matendo ya Mitume ile sura ya 21, ule mstari wa 10 hadi 14, Biblia inasema 10 hadi 14. Ninaomba naweza nikaanza mstari wa 9 kwa ajili ya kupata maana nzuri zaidi. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 21 mstari ule wa 9 hadi mstari ule wa 14, Biblia inasema mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira walikuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Na tufahamu na Agabo ni binti, akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo. Sikiliza maneno hayo. Akajifunga miguuni na mikononi, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi. Paulo kule alikuwa na mashaka, alikuwa anafikiria tu, lakini Agabo kama nabii, Agabo aliyebeba kipawa na karama, Agabo kama mwenye ofisi ya unabii, yeye moja kwa moja Roho Mtakatifu anamwambia. Anamwambia nini? Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huyu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona moja ya kazi ya nabii ni kufunua ukweli, ni kuleta taarifa halisia, taarifa kamili isiyo na tashwishwi, isiyo na mashaka. Tufahamu ya kwamba muhusika wa lile tukio Paulo hakuwa na uhakika wa moja kwa moja, lakini mtumishi wa Mungu nabii, mwanamke huyu, binti huyu Agabo, yeye moja kwa moja anafunua, anasema Roho Mtakatifu asema hivi. Yaani ni kitu ambacho aliona. Na tunaona hapa nabii anaweza akatoa unabii kwa njia ya mifano na bado ikaleta maana ya tafsiri ya kile ambacho kimekusudiwa. Agabo anaona mateso yatakayompata Paulo huko Yerusalemu. Agabo anatolea mfano, anachukua mshipi ambaye ameufunga Paulo, anaufunga yeye, anamwambia hivi ndivyo atakavyofungwa mwenye mshipi huu. Niendelee kusema, licha ya haya yote Paulo anaona, Paulo alikaza mwendo, alisimama imara. Wako manabii wa wengi wa leo kwa kutabiri uongo, kwa kusema uongo, kwa kutofafanua ukweli, waweza kuwaogopesha watu, kuwakatisha watu tamaa, kuwafanya watu wachanganyikiwe. Lakini nabii wa kweli anaposema lazima kunakuwa na suluhisho. Walikuwepo watu katikati ya umati ule ambao Paulo alikuwepo, wanasema walilia na kumvunja moyo. Lakini Paulo akawaambia, kwa nini mnalia na kunivunja moyo?
Na wale watu ikafanya ikafika hatua wakasema, hebu tukubali kile Paulo ambacho amebeba ndani yake. Wakasema mapenzi ya Bwana na yatendeke. Bwana Yesu apewe sifa.